Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia, na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Wapenzi watazamaji wa kipindi maalum hiki, kwa majina mimi naitwa Askofu Florian Josephat Katunzi na mwenzangu ambaye ni Askofu Aurelian Ngonyani. Yeye ni mwalimu pia wa theolojia na pia ni mwalimu wa vitabu vya Danieli na Ufunuo. Mimi namfahamu kwa sababu ni mwalimu wangu, amenifundisha, na nimeona leo kutokana na mambo yaliyopo duniani, hasa utata ulioibuka baada ya kutokea janga hili la corona, kumekuwepo na sintofahamu nyingi, hasa nyingi nyingi hazikuletwa na wanasayansi sana, lakini nyingi zimeletwa na sisi ambao ni watu wa dini. Nikisema dini nikiwa na maana kwamba nimeona Waislamu pia na wenyewe wanachambua, nimeona pia Wakristo na wenyewe wanachambua. Kwa hiyo nikaona ni vema tukutane, uwe ni mwalimu uweze kutusaidia, kwa sababu Biblia inasema hizi ni siku za mwisho. Sasa neno siku za mwisho ni fumbo,
Yeah.
na nafikiri Yesu alipokuwa anasema siku za mwisho ni tangu alipokuwepo zinaitwa siku za mwisho, mpaka atakaporudi bado zinaitwa siku za mwisho.
Yeah.
Sasa hizi siku za mwisho mwalimu, zina vipindi,
Mm.
sio kapu moja. Kwa mujibu unavyofahamu, sio kapu moja linaitwa siku za mwisho, lina migawanyiko mbalimbali.
Yeah.
Sasa nimeona leo utupitishe kwanza kwa habari ya vipindi
Mm. Mm.
vya kanisa, kwamba kanisa lina vipindi vingapi
Okay. Okay.
ndani ya vipindi vya dunia, ili sasa mtu aelewe kwamba kanisa la sasa lipo kipindi gani.
Okay. Mm-hmm.
Lakini contents, hoja ya msingi pale tunataka kuangalia utata uliopo kati ya ugonjwa wa corona na chanjo ya corona na kuhusishwa na mpinga Kristo na namba 666. Waka ambao wanasema namba 666 ndiyo chanjo ya corona. Waka ambao wanasema chanjo ya corona ni maandalizi ya kwenda kwenye namba 666. Waka ambao wanasema chanjo ya corona ni ugonjwa ambao unamfanya mtu akichanjwa anakuwa amejiunga na ushetani. Sasa waka ambao wanaamini kwamba si hivyo, na wenyewe wanahitaji majibu, na wanaoamini hivyo, kwa sababu yote hii ni elimu.
Yeah.
Tukipata elimu nzuri, naamini inaweza kutusaidia.
Yeah.
Kwa mwalimu, tuanze swali langu la kwanza.
Okay.
Kuna vipindi vingapi vya kanisa, ili tuelewe, je, tuko kipindi gani kwa sasa na tunaenda kipindi gani, ili sisi ambao tunaishi leo tufahamu tulipo,
Okay. Mm-hmm. Yeah. Sawa. Yeah. Yeah.
tulikotoka, tulipo na tuendako. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki maalum, na nimekuwa nikiwiwa kwa namna moja au nyingine kutoa elimu kwenye jamii ya watu wa Mungu bila kujali Wakristo na watu wote wengine wa dini mbalimbali ambao wananisikiliza Ambao wamekuwa kwenye sintofahamu. Naomba niende kwanza kwenye hoja moja kwa moja. Kwanza wameniambia habari ya vipindi vya kanisa kwamba kanisa lina vipindi vingapi. Lakini kabla ya vipindi vya kanisa, labda nipitishe tu juu juu kwa ajili ya kupata maarifa. Kuna kitu kinaitwa vipindi vya dunia, kwamba kuna vipindi vya dunia au vipindi vya ulimwengu viko saba. Baada ya vipindi saba vya ulimwengu, ndani ya vipindi saba vya ulimwengu kuna kipindi kinaitwa kipindi cha kanisa, na hicho kipindi cha kanisa sasa ambacho ni kipindi cha neema, na chenyewe kimegawanyika kwenye vipindi saba. Kwa hiyo kuna vipindi saba pia vya kanisa. Sasa labda niseme tu juu juu kwa habari ya vipindi vya dunia au vipindi vya ulimwengu. Huu ulimwengu ulivyoumbwa umegawanyika nao kwenye makundi, kwenye mafungu mafungu au kwenye vipindi vipindi, wanaita dispensations, seven dispensations of the world. Hilo dispensation limetokana na neno la Kilatini dispensare, yani kuna nyakati, wakati huu mpaka wakati huu, wakati huu mpaka wakati huu. Kama maisha ya binadamu, kuna kipindi toka anazaliwa mpaka anafika wakati wa kuoa, hicho ni kipindi fulani, anaoa mpaka labda anazeeka, ni kipindi fulani, anazeeka mpaka anastaafu, mpaka anakwenda anakufa. Ni vipindi vya maisha, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kwenye vipindi saba vya dunia wanaita kipindi cha usafi. Kipindi cha usafi hiki ni kipindi ambacho Mungu amemuumba Adamu, amemweka kwenye bustani ya Edeni, amemwambia kwamba bana, kila kitu hapa ni cha kwako. Unaruhusiwa kula, unaruhusiwa kulima, unaruhusiwa kutunza, unaruhusiwa kufanya chochote unachotaka, kujenga nyumba, kutengeneza bustani na kadhalika, lakini matunda tu ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile. Hicho ndicho kipindi cha usafi, maana hakuna dhambi, hakuna uovu wowote, hakuna Biblia hii ambayo tunaifahamu, unaona haikuwepo. Na manake agizo la Mungu alilokuwa amempa ni kwamba alime na kutunza, na katazo lilikuwa ni moja tu kwamba asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo tunaposoma kwenye Biblia nzima ile, unaposoma Genesis chapter 1, Mwanzo sura ya kwanza mpaka kwenye sura ya tatu pale, kile kinaitwa kipindi cha usafi. Kwa baada ya kupita hicho kipindi, nyoka anaingia, anamdanganya Hawa, wanakula tunda. Kwa tayari anguko linatokea kwenye Genesis 3 na kwenye Mwanzo 3:15, pale Mungu anaposema nami nitaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke, ambao uzao wa mwanamke wewe utauponda kichwa, wenyewe utakuponda, yeye atakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Anaweka ahadi ya ukombozi wa binadamu huyu aliyeanguka. Hiyo Mwanzo 3:15 ndio mstari mkuu wa kitabu hiki cha Mwanzo. Kwa tumeingia kwenye kipindi kingine sasa. Cha kwanza cha usafi kimepita, ambacho hakina matatizo. Hapa sasa binadamu ameingia, naambiwa michongoma na miiba itakuzalia, itaota kwa ajili yako, utazaa kwa uchungu, mwanamke anaambiwa, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Unaweza kuona utakula kwa jasho, anaambiwa Abraham, na nyoka naye anaambiwa atakwenda kwa tumbo, na udongo atakula, vitu ambavyo mwanzo alikuwa atembei kwa tumbo na alikuwa hali udongo.
Kwa kipindi cha pili ni kipindi cha anguko la mwanadamu.
Cha anguko la mwanadamu ambacho kitaalamu tunakiita kipindi cha dhamiri. Inamaanisha hapo sasa walikuwa wanaishi kutokana na consciousness zao, wanaishi kutokana na dhamiri zao, kwamba hata kama hakuna Biblia, lakini unaweza kuona kwamba Kain anamuua mdogo wake Habili, alafu Mungu anamuuliza asema, yuko wapi ndugu yako? Akasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Yani japo aliambiwa, yani japo hakukuwa na Biblia moja kwa moja na amri 10 inasema usiue, lakini dhamiri zilikuwa zinawaongoza katika hicho kipindi cha pili ambacho kinaitwa kipindi cha dhamiri. Unaona?
Ndio.
Kwa tukitoka hapo toka kipindi hiki tunakuja kipindi kinaitwa kipindi cha utawala wa serikali.
Utawala.
Sasa hichi ni kipindi cha kina Nimrod, wanajenga mnara wa Babeli, kwamba Mungu kishawaambia kwamba nendeni mkatawanyike dunia nzima, wao kutawanyika wataki, wanaamua kujenga mnara, alafu wanasema wanataka wafike mpaka wapi? Wafike mbinguni. Mungu akasema hawa watu wameshakuwa na sauti moja, hatuwawezi hawa, ngoja tushuke tuwachafulie usemi. Ndiko ambako zilizaliwa lugha tofauti tofauti unazoziona duniani. Kwa maana yake ni kwamba Kingoni chetu kikazaliwa hapo, Kihaya, makabila tofauti tofauti, Kiingereza and all that, mwanzo wake uko hapo.
Sawa kabisa.
Na then kuanzia hapo tunakuja kwenye kipindi kingine kinaitwa kipindi cha ahadi. Ni hiki kipindi cha kutoka kwa kina Abraham. Mungu anaishi kwa kuwapatia ahadi mbalimbali. Kwa tunakuwa tumeingia kwenye kipindi kingine ambacho ahadi za Mungu zinatembea. Anaambiwa nchi hii nitakupa wewe, uzao wako utakuwa hivi na mambo mengine mbalimbali. Na kutoka kipindi cha ahadi sasa cha kina Ibrahim, Kinakwenda moja kwa moja mpaka kipindi cha Musa ambacho sasa kinaitwa kipindi cha sheria.
Kipindi cha sheria.
Umeona? Na kipindi cha sheria chenyewe kinaanzia mlima Sinai, kinaanzia mlima Sinai mpaka mlima Golgota. Pale mlima Sinai ndipo ambapo Musa alipewa amri 10 takriban mwaka kama 1446 kabla ya Kristo, miaka kama 1446.
Sasa mwalimu, hapo kidogo ni kwa nini kianzie mlima Sinai?
Ehe. Yes.
Okay, mlima Sinai tunajua ni sheria kweli.
Ni sheria ndo amepewa amri 10 pale
Kinakwenda mpaka Goligota.
mpaka mlima Golgota.
Kwa nini?
Labda nitoe maelezo kwa sababu sio kila mtu anafahamu Biblia kwa undani kiasi hicho. Mlima Sinai ndipo Musa alipopewa amri 10 na Mungu kwa mara ya kwanza. Nimesema approximately kama mwaka 1446 kabla ya Kristo. Kwa hiyo miaka hiyo ilipopita, wakati wa Yesu sasa ulipofika around mwaka 30 mpaka 33, Yesu alikwenda alisulubiwa mlima Golgota, ambao uko pale nje kidogo ya jiji ya Yerusalemu ya kale. Mara baada ya kusulubiwa, inamaanisha kwamba ndicho kipindi ambacho pazia la hekalu lifanyaje, lilipasuka wakati Yesu anakufa. Likatokea tetemeko la ardhi, pazia la hekalu likapasuka na akasema imekwisha.
Sawa.
Kwa kuanzia hapo kipindi cha sheria ikawa kimefanyaje?
Kimekwisha.
Kimekwisha.
Okay, kuna watu hawaelewi kwamba Kristo Yesu wakati yupo duniani alikuwa kwenye kipindi cha sheria au kipindi cha neema.
Kiliishaje? Yes. Ndio. Kilikuwa ni kipindi cha sheria? Hapana, ilikuwa ni kipindi cha sheria 100%.
Kwa kipindi cha sheria kinaishia pale Yesu alipokufa msalabani.
Msalabani ndo kinaisha. Na ukitaka kujua kwamba Yesu alizaliwa kipindi cha sheria, hata Mtume Paulo anasema Yesu alizaliwa chini ya sheria, chini ya sheria, na maisha yake aliyoishi aliishi chini ya sheria.
Nilitaka hilo tuliweke sawa kwa sababu kuna watu hawaelewi.
Yes.
Yaani wanafunzi wetu wengine hawaelewi kwa sababu akisikia Agano la Kale anachukulia vitabu vile vya Agano la Kale, anasema Agano Jipya linaanzia kwa Kristo.
Yeah. Ah, yes, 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 yes.
Kuna mwingine asomi hata vitabu vya Agano la Kale kwa sababu anajua havimuhusu, kinachomuhusu ni kuanzia Mathayo kwenda mpaka Ufunuo.
Hapana, kwa sababu hata kitabu cha Mathayo kimeandikwa wakati, yani kitabu cha Mathayo Yesu amezungumza yale maneno katika Agano la Kale.
Agano la Kale.
Na hata ukiangalia, kwa sababu Mathayo aliandikia Wayahudi, ile origin text yake aliwaandikia Wayahudi, yani Mathayo. Ukiangalia message yake pale ilikuwa ina base kwenye Agano la Kale. Na ukitaka kuonekana, yani kama ni msomi wa Biblia, ukitaka kuonyesha kwamba anachofanya huyo mtu sio sahihi, yani huyu hicho kusoma Agano Jipya peke yake, kitabu cha Mathayo ndicho ambacho kimefanya quotation ya Agano la Kale mara nyingi zaidi kuliko kitabu kingine chote cha Agano Jipya. Yaani kila kitu kama ilivyoandikwa, kama ilivyotabiriwa. Kwa maana yake huwezi kujua haya mambo ya Agano Jipya bila kurudi kule nyuma.
Nafikiri mwalimu, shida ni neno agano.
Yes.
Agano.
Aha.
Kwa sababu tukisema Agano la Kale na Agano Jipya, nafikiri ukiangalia hapo inakuja ile hoja ya Waebrania sasa kwamba Agano Jipya linafanyikaje na Agano la Kale lilifanyikaje, badala ya kuwaza kwamba kitabu kwa sababu kinasema Agano la Kale ndiyo agano.
Yes. Okay. Sasa aha.
Yaani tunaondoka kwenye neno agano tunarudi kwenye vitabu sasa.
Labda niwaambie tu kwa kifupi kwamba Agano la Kale, yani au tuseme Agano Jipya halijaanzia hapo kwenye kitabu cha Mathayo. Labda hiyo ndio hoja ya maana.
Ndio maana
Yaani Agano Jipya halijaanzia kwenye kitabu cha Mathayo.
ndio
Agano Jipya limeanzia baada ya Yesu kufa msalabani, damu ikamwagika, kwa sababu hakuna agano ambalo halina kumwagika kwa damu.
damu ikamwagika,
Kwa damu ilipomwagika ndo Agano Jipya likafanyaje? Likaanza. Kwa hiyo ninaomba ieleweke tu hivyo kwamba Yesu wakati anaongea yale mambo ya kwanza aliyokuwa anaongea, alikuwa anaongea akiwa kwenye Agano la Kale, sababu damu yake bado ilikuwa inafanyaje?
haijamwagika kama mwana-kondoo wa Mungu.
Haijamwagika, kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Safi.
Kwa hiyo ni vizuri watu wakaweza kuelewa hayo mambo. Labda cha nyongeza pia ninachoweza kukieleza hapo ambacho ni cha maana, Yesu aliyekuwepo kabla hajafa, yani hajafa, hajasulubiwa, hajafa, hajazikwa, hajafufuka, hajapaa mbinguni, yule aliyekuwepo mwanzo ni tofauti na huyu aliyefufuka na akapaa mbinguni. Ni watu wawili tofauti.
Kwa nini?
Nisikize vizuri. Mara ya kwanza huyu Yesu alikuwa anazungumza, anasema nimetumwa na Baba, nimetumwa na Baba, nimetumwa na Baba, anakuja kufanya umisheni duniani.
Sawa.
Mara baada ya kufa na kufufuka, najua hii watu wengi watapenda kuifuatia kujua kwa karibu. Mara baada ya kufa na kufufuka, alipotokea, unajua akasema, akamwambia wanafunzi wake, Nimepewa mamlaka yote na Baba yangu mbinguni na duniani.
Na duniani
Hayo mamlaka mwanzo hakuwa nayo, alisema nimepewa. Na amepewa lini? Mara baada ya kumwaga damu msalabani, mara baada ya kufa. Na Paulo anathibitisha hilo. Unajua anasemaje? Paulo anasemaje? Anasema alipojiona ana umbile la kibinadamu alijinyenyekesha hata mauti ya nini?
mpaka mauti ya msalaba.
Ya msalaba. Na Mungu akamkirimia jina. Yani baada ya kuona sasa amenyenyekesha mpaka amekuwa mtii, amekufa mauti ya msalaba, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwamba vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vilivyoko kuzimu, vyote kwa jina la Yesu waseme Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Si umeelewa point yangu hapo?
Amina. Amina, ameshakuelewa kabisa.
Umeelewa kwamba mamlaka hii aliipata mara baada ya kumwaga nini?
Damu msalabani.
Na kumnunulia Mungu watu wote waje kwake.
Sawa sana Ufunuo 5:9-12.
Sasa yes, kule kwenye Ufunuo hawasemi ashukuriwe apewe sifa kwa sababu alikuja duniani. Alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila.
Watu wa kila kabila, lugha.
Kwa sisi tuko hapa leo kwa sababu ya ile swala la Yesu kumwaga damu yake pale, na sisi ni uzao wa hilo agano jipya. Sasa tumeelezea habari ya hivyo vipindi. Twende kwenye kipindi kinachofuata, kipindi cha sita, ambacho ni kipindi cha nini?
Kipindi cha sita,
Cha neema, au kipindi cha kanisa.
kipindi cha neema. Sawa
Au kipindi cha kanisa ndicho kipindi chetu sasa. Na kama utaniruhusu ninaweza nikataja tu hivyo vipindi, kipindi kilichobakia cha huko mbele, alafu lakini maelezo yangu yakajikita hapa, maana ndipo tulipo
sawa sawa. Namba kwenye kipindi cha sita.
kwenye kipindi cha sita.
Sawa,
Umeona? Kwa hiyo kwenye kipindi cha sita ndio kipindi cha kanisa lenyewe sasa, ambako sisi tupo.
tupo.
Yesu amelizaa kanisa kwa damu yake takatifu, sisi tumetokea. Sasa kipindi hiki cha kanisa kina vipindi vingine saba, ndo nataka nijikite hapo sasa kwenye vipindi saba vya kanisa.
Okay. Mwalimu, kipindi cha saba sasa ni kipindi gani kati ya vipindi saba vya dunia?
Kipindi cha saba katika vipindi saba vya dunia chenyewe kinaitwa kipindi cha utawala wa Mungu. Kipindi cha utawala wa Mungu.
Kipindi cha utawala wa Mungu. Sawa.
Yes. Na hiki kipindi kimebebwa na ile miaka 1000 ya Yesu Kristo atakayetawala duniani, ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Hiki ndo miaka
Miaka 1000.
1000.
Isipokuwa kwenye hiyo miaka 1000 sasa, hiyo miaka 1000 kabla ya kuanza, hapa katikati kuna kipindi cha miaka 7
7 years, okay.
ya mpinga Kristo, ya dhiki kuu.
Ya dhiki kuu. Okay.
Iko hapo katikati. Inamaanisha toka kipindi cha kanisa ambacho kina vipindi 7 mpaka kipindi cha miaka 1000 ya utawala wa Mungu, katikati kuna kipindi ya miaka 7 ambacho ni kipindi cha dhiki kuu au ni kipindi cha mpinga Kristo ambacho atakuwa anatawala hapo katikati,
Lakini hiyo dhiki kuu inakuwa kwenye kipindi cha neema kabla ya kipindi cha utawala.
cha neema, kabla kipindi cha utawala wa Mungu.
Sawa.
Iko sawa?
Hii 7 years iko kwenye, yani ndio neema ya mwisho.
Iko katikati, yani chenye kiko katikati, yani toka, yani kati ya kanisa kwenda mbinguni na Kristo kushuka duniani,
Kwa maana dhiki kuu ndio itakuwa ni mwisho wa neema.
ndo daraja, mwisho wa kipindi cha neema, mwisho wa kipindi cha neema. Na ni miaka 7 tu, sio zaidi hapo.
Miaka 7
Na ni miaka 7. Na dhiki yenyewe yenye kutisha ni miaka 3.5 tu, kama tutakavyoangalia kwenye huko mbele kwenye maelezo yetu.
huko mbele. Sawa.
Sasa nafikiri nimemaliza hivyo vipindi 7. Baada ya hivyo vipindi 7 ndo nataka nije kwenye kipindi cha 6 ambacho ni kipindi cha kanisa. Hivyo ni vipindi 7 vya dunia. Nataka nije kwenye kipindi cha 6 cha dunia ambacho ni kipindi cha kanisa, kipindi cha neema. Hapo ndo tunakuta vipindi 7 vya nini? Vya kanisa.
Ya kanisa. Mwalimu, kipindi tumeongelea kipindi cha sita, kipindi cha kanisa ama kipindi cha neema.
Yes. Yes.
Hebu tupate ufafanuzi. Kilianza lini na kitaisha lini?
Kipindi cha neema kama nilivyotangulia kusema kimeanzia mlima Golgota, kwa maana ya kwamba mwaka 33 au 32 au 33 baada ya Kristo, wakati Bwana Yesu anasulubiwa. Na hiki kipindi chenyewe hakina miaka, yani hakina muda maalum wa miaka ambao unajulikana. Ndio maana kinaitwa grace period. Ni kipindi ambacho anayejua ni Mungu mwenyewe, na ndio maana Yesu alipoulizwa kwamba lini anarudi na kadhalika na kadhalika kwenye Mathayo sura ya 24 akasema hapana, kwa habari ya siku na saa hakuna anayejua ila ni Baba peke yake, hata malaika wa mbinguni hawajui. Kwa saizi tuko kwenye kipindi na tunaweza tukatambua majira na nyakati na dalili pia, lakini kwa maana ya kujua ni mwaka gani kipindi hiki kinaisha hatuwezi kujua. Yaani maana yake ni kwamba ndani ya kipindi cha neema kuna vipindi saba. Katika hivyo vipindi saba tuko kwenye kipindi cha saba, lakini kinaisha lini hatujui. Kitakuja kuisha kipindi ambacho utawala huu wa Mungu utakuwa unakwenda kuanza.
Labda mwalimu utusaidie kwamba hiki kipindi cha neema ambacho kwenye vipindi vya dunia ni kipindi cha sita.
Yes. Yeah. Cha sita.
Je, kina vipindi vingapi?
Kipindi cha neema kina vipindi saba.
Kina vipindi saba.
Yes.
Unaweza kuvitaja vipindi saba kwa kusaidia msikilizaji wetu?
Yes, kipindi cha kwanza katika vipindi kwa neema, labda kwa kuwasaidia, jambo la kwanza niseme tu kwa kifupi, ambayo hata yeye anaweza akafuatilia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili na sura ya tatu kuna jumbe zimeandikwa kwa makanisa saba, kuanzia kanisa la Efeso mpaka kanisa la Laodikia.
Ndio. Ndio. Mpaka sawa sawa.
Hivi vipindi, haya makanisa saba, yale ni makanisa ya kinabii, kwa maana ya kwamba those were prophetic churches, kwamba ni makanisa yaliyokuwepo Uturuki kwenye karne ya kwanza, lakini pamoja na kuwepo yalikuwa yanawakilisha vipindi saba vya kanisa la Kristo lililoko duniani.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kila kanisa moja linawakilisha kipindi kimoja.
Ni kipindi kimoja. Good.
Na kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu anaweza akaelewa kwamba yale makanisa saba, kila kanisa moja ni kipindi kimoja. Na kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lenyewe ni kanisa ambalo limeanza mwaka huo wa 33 sasa 32 33, wakati Bwana Yesu anapaa mbinguni, anamwaga damu yake msalabani, anapaa mbinguni, siku ya Pentecost inatokea the same year, kanisa linaanza, na kipindi hicho kanisa linazaliwa moja kwa moja mpaka kifo cha mtume wa mwisho kufariki ambaye ni Yohana, amekufa mwaka 100. Ndo kipindi hiki cha kanisa la kwanza ambalo linatoka kanisa la mitume likawa linaisha. Kwa kipindi cha kwanza cha kanisa kimechukua miaka toka 32 mpaka mwaka 100.
Mpaka 100.
Kwa kipindi cha kwanza kinaisha, na hicho kipindi kinaitwa kipindi cha kanisa la mitume.
La mitume.
Kwa hicho kishapita, na ujumbe wa kanisa la Efeso umebase kwenye kipindi hicho cha kanisa la mitume.
Sawa.
Na ikumbuke kwamba mwandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana alikuwa ni mtume Yohana mwenyewe. Barua ya kwanza aliambiwa aandike kwa kanisa ambalo yeye alikuwa analichunga. Yaani Yohana alikuwa anachunga pale Efeso wakati huo, alikuwa ameshahama Yerusalemu. Kwa maana yake aliandika barua kwa kanisa ambalo yeye mwenyewe analichunga, ndio kanisa la mitume.
Ndio. Ndio.
Tunahama kwenye kanisa la mitume, tunakuja kwenye kanisa la pili ambalo ni kanisa la Smirna. Ili kanisa la Smirna tunalitem linaitwa kanisa la mateso. Kanisa ambalo limepita kwenye dhiki,
Kwa hicho kinaitwa kipindi cha mateso ya kanisa.
kipindi cha mateso ya kanisa ambacho ni kanisa la ngapi?
La pili.
Kanisa la pili. Kwa lilikuwa linawakilisha toka mwaka wa 100 wakati Yohana anakufa mpaka mwaka wa 313 wakati mfalme mmoja anaitwa Constantine anakomesha mateso ya kanisa.
Sawa.
Na unaweza ukafanya study ya kipindi cha mateso peke yake, ukajaza kitabu hiki hapa kikawa kidogo, kuangalia mateso ambayo Wakristo wamefanyiwa.
Sawa. Manake hapa kuna miaka 213
213 ya mateso, 213.
ya mateso. Ya mateso ya kanisa.
Na ndio kipindi hiki ambacho malaika anamwambia Yohana, anasema hao watu Mungu anajua dhiki yao, anajua tabu yao, anajua umaskini wao, na anasema shetani atatutupa baadhi yao gerezani, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Akiwa anamaanisha wafalme wengine 10 ambao wataendelea kulitesa makaisari, ambao wataendelea kulitesa nini?
Makaisari.
Kanisa. Sasa hapo unazungumzia kwamba kila kaisari atakayekuja atakuja na trendi ile ile ya kuendelea kulitesa nini? Kulitesa kanisa.
Na ndio kipindi sasa ambacho tunapokwendaga kule Roma, sio Vatican. Vatican ni sehemu nyingi, ni kipande kidogo tu hivi kidogo. Ukienda Roma unakuta zile catacombs ambako Wakristo wamesali kule kwa miaka zaidi ya 200. Hiyo unaizungumza hapo 213. Sawa.
Catacomb ni nini?
Catacombs. Catacombs ni makaburi.
Okay.
Warumi makaburi yao ya miaka hiyo walikuwa wanazika yako chini underground ili kuweza kusave ardhi ya juu, kwa walichimba chini kwa ajili ya kuzika watu.
Okay.
Kwa huko chini walikuwa wanazika watu makaburini. Wayahudi sio Wayahudi, Warumi walikuwa wanapaheshimu sana. Ndio eneo pekee ambalo lilikuwa ukiwakuta watu hata kama anakosa huwezi kumarest, huwezi kumkamata. Kwa hiyo Wakristo waliona watumie fursa hiyo, kwa sababu majumbani mwao wanashikwa, wanauawa.
Okay. Okay.
Waliona basi waende makaburini, wanasalia makaburini.
Wakana salia makaburini.
Na wakati wanasali kule makaburini, hata kama askari ameenda amekuta wanasali, kuwakamata hawezi. Sasa ilikuwa wakitoka nje wanawakamata. Kwa wakawa wanaamua kuvaa maski. Kwa wanaabudu huko wamevaa maski na hakuna mtu anayefanyaje, anayewaona.
Anayewatambua.
Wale watakaopata nafasi ya kwenda Roma, wakienda catacombs watakuta kuna kanisa la Mtakatifu Sebastian. Huyu Sebastian yeye alikuwa ni askari wa Kirumi, alitumwa aende chini kwenda kuspy. Alikuwa na uwezo kumwangalia mtu hata kama amevaa maski, akitoka nje anamtambua. Yaani hapa anakuangalia hivi umevaa maski, ile morphological characteristic yako, maumbile yako yalivyo. Ukitoka nje hata ukijichanganya vipi, atakuja atakukamata huko. Sasa mwisho wa siku ameingia pale akakuta kuna miujiza isiyokuwa ya kawaida inafanyika huko chini makaburini.
Inatendeka makaburini.
Ndio huyu Sebastian. Sasa alipokwenda kule, alivyokwenda kuona ile miujiza, ikabidi arudi aje amwambie tu Nero kwamba bana, kwa miujiza niliyoiona kule hakuna namna ya kuendelea kuwakamata wa jamaa, na mimi nimeamua kumpa maisha yangu nani? Kumpa maisha yangu Yesu. Unaona? Kwa hiyo askari mmoja akaamuliwa mchome mkuki, akamchoma mkuki ubavuni. Matokeo yake Sebastian, kwa sababu naye mwanajeshi, akauchukua ule mkuki akauchomoa, akakimbilia kwa Wakristo, akaenda wakamtibu mpaka akafanyaje? Akapona. Kwa akaendelea kuhubiri Injili. Mwisho wa siku Nero akasema nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe. This time wakamua, na kaburi lake liko juu, yani kanisa sasa baadaye, baada ya wakati wa mfalme Constantine wakaamua kulijenga juu ya catacombs. Kwa kuna kanisa St. Sebastian pale kama kumbukumbu ya shujaa ambaye aliutetea Ukristo.
Kwa hiyo ukienda Roma pale kwenye kanisa la San Sebastian, ukishuka chini ndio unakuta catacombs.
Yes. Chini sasa ndio unakuta catacombs, makaburi marefu tu yana kilomita 2-3 zimekwenda hivyo, wamekuwa wakizika. Juu ndo kuna hiyo St. Sebastian.
Nafikiri mtazamaji unaweza ukaona faida sasa ya kupata mwalimu wa historia. Wengine hatujafika Roma na wengine tunajua Roma hakuna kitu, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kusaidia kwamba kanisa, kipindi cha mateso ya kanisa kimedumu miaka 213, Wakristo wengi wameuawa, na kipindi hicho Wakristo walikuwa wanasalia kwenye makaburi, ndio eneo pekee lilikuwa salama.
Yeah. Yeah.
Sasa unaweza ukaona mambo kama haya ni ya muhimu sana kujua kanisa limetoka wapi na linaelekea wapi.
Labda niwaongezee kitu kimoja watazamaji wetu, ninaomba waelewe Ukristo sio vitu vya kufikirika.
Ndio.
Ukristo umejengwa kwenye maeneo makubwa matatu.
Okay.
Hii ni kutoa tu elimu ya bure ambayo itakusaidia.
Sawa.
Ukristo ni tofauti na imani nyingine. Kwa jambo la kwanza, Ukristo ni historical. Christianity is historical. Ni kitu ambacho unaweza ukakifuatilia kihistoria ukakipata, kimeanzia wapi, toka nyuma huko, yani toka kwenye Agano la Kale. Ndio maana kusoma Injili ya Mathayo wamekoti mambo ya nyuma, sio vitu vya juu juu tu, ni vitu vya kihistoria, unaweza ukavifuatilia. Umeona? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Christianity is archaeological. Ni vitu ambavyo unaweza ukafanya uchimbaji na ukapata
Evidence, ushahidi wa vitu vya kale wa sayansi.
evidence, ushahidi wa kisayansi, Unaona, sio historia tu, lakini kitu ambacho unaweza ukafanya uchimbaji ukapata ushahidi wa kisayansi wa Ukristo wetu vile jinsi ulivyo. Lakini ya mwisho ndo ambayo iko na kwenye dini nyingine nyingi, Christianity is faith, yani Ukristo ni imani. Sasa hii ya imani na dini nyingine nazo ni imani pia. Yaani unaamua tu kuamini kitu hata kama ukikitrace nyuma huwezi kupata msingi wake. Yaani kwa mfano mtu anaamini tu ng'ombe. Sasa ng'ombe hawezi kuwa historical. Ni ng'ombe huyu ng'ombe, unaelewa? Mtu anaabudu ng'ombe. Yaani huwezi hana historia ya nyuma na wala huwezi kuprove kisayansi kwamba huyu ng'ombe alikuweko miaka gani 1000 iliyopita na vitu vingine kama hivyo.
Sawa. Kwa hiyo ili mtu auelewe Ukristo lazima ajue historia, lazima ajue ile tunasema
Auelewe Ukristo. Ndiyo.
Archaeological, utafiti, uchimbaji
Archaeological ushahidi wa vitu vya kale
wa vitu vya kale kwenye Ukristo.
kwenye Ukristo.
Yes.
Maana yako ukisema Biblia imetoka wapi, utajua kwamba ni mkusanyiko wa vitabu na vitabu viandikwa wapi na vilifichwa wapi.
Ehe. Utajua. Yes, wa vitabu viliandikwa wapi, vilifichwa wapi, ilikuwa kuwaje, ni vitu viko tangible, vinaeleweka. Sasa usikurupuke tuna Ukristo kama kwamba ni kitu kimeanza jana. Hapana, haiko hivyo.
Ndio, kwa hiyo ndio maana Kristo sasa unapoanza kumsoma unamuona kuanzia Agano la kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo anatajwa pale
La kale cha Mwanzo, Mwanzo 3:15, Kristo yuko pale, the seed of the woman. The seed of the woman manake ni kwamba ni uzao wa mwanamke, mbegu ya mwanamke ambaye haina baba. That is not the seed of the man, that is the seed of the woman. Ni maana huyu ni mbegu, kwa Biblia ya Kiingereza ni mbegu ya mwanamke. Ni Yesu pekee ambaye alizaliwa bila mbegu ya nani?
ya mwanamke
Ya mwanaume. 3:15 Mwanzo, Yesu yuko pale. Kwa unaendelea kumtrace, kumtrace, kumtrace mpaka unampata huku mbele. So that is Christianity. Huo ndio Ukristo wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi kwanza nafurahia kuwa Mkristo, yani I feel good. Na ninafurahi pia kuwa sehemu ya kutoa elimu hii ya Kikristo kwa dunia, maeneo mbalimbali. Na Mungu ni mwema kwa maana ya kwamba ukienda Roma hivi vitu unavikuta vipo. Unaenda kwenye kaburi la Petro unalikuta, unaenda kaburi la St. Sebastian unalikuta, kaburi la Paulo aliuawa Roma iko hata kwenye maandiko inaonekana alihukumiwa pale na anaandika nyaraka akiwa Roma.
aliuawa Roma.
Kwa alikuja akauawa na Nero, wakaenda wakamzika. Na kaburi lake walilomzika wamemjengea na kanisa inaitwa St. Paul. Sijawahi kuona sanamu ya Luka, Dr. Luka. Nilivyoenda kwenye ile kanisa la St. Paul pale Roma kwa mara ya kwanza nikaona pale mbele kuna upande mmoja kuna sanamu ya Paulo ameshika upanga, afu upande wa pili kuna sanamu ya Luka ameshika kalamu. Kwa maana ya kwamba mpaka anakufa alikuwa anafanyaje? Anaandika mambo ya kihistoria, mambo ya kanisa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kupanua mada ya hiki kipindi cha mateso.
Sawa,
Kuna watu very potential wameuawa.
kina Petro.
Kina Petro, kina Paulo, kina Luka mwenyewe na Nero ndio ameuawa na Nero, ya.
Petro ameuawa na Nero, Paulo ameuawa na Nero. Oh yes.
Na Luka naye akauawa katika kipindi hicho hicho, japo aliuawa baadaye kidogo siku za mbele baada ya Nero.
Na Luka mtakatifu ameuawa na Nero baada ya Nero.
Akina Domitiani ndo aliyekwenda kumtupa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, umeona, na akataka yeye aabudiwe akiwa hai kabisa huyo Domitiani.
Nafikiri tumeandika kwenye kitabu chetu kile cha historia kanisa na ukengeufu.
Tena kumbuka tulikwenda Efeso siku moja na ukengeufu yao, akanunua hicho kitabu, yote atayapata kutoka hapo ndani.
Kwa mtu akienda pale haya mengi atayapata huko. Twende kipindi cha tatu.
Cha tatu, hili ni kanisa la Pergamo, na bahati nzuri tulikuwa wote tulikwenda Pergamo kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Ndio. Sawa sawa. Tashtani.
Pergamo ni kanisa la tatu ambalo lenyewe linaanza mwaka 313 mpaka mwaka 590.
Ndio. 590.
Sawa. Hili linaitwa tu kanisa la kipagani,
Kipindi cha upagani wa kanisa.
cha upagani wa kanisa.
Haya.
Kimeanza kipindi ambacho mfalme Constantine amekuwa Mkristo.
Sawa sawa.
Yaani alikomesha mateso ya kanisa, akakomesha dhiki, akakomesha adha, na mwisho wa siku huyu mfalme Constantine akawa alivyotangaza Mkristo na akatangaza kwamba Ukristo ni dini ya serikali. Kwa Wakristo watu wote wa serikali wakaingia ndani ya kanisa. Kwa walivyoingia wakaingiza na upagani. Hiyo ndo changamoto iliyokuwepo.
Wakaja na miungu yao,
Wakaja na miungu yao, wakaja na sanamu zao, wakaja na desturi zao. Ni kama dini ya serikali sasa. Maanake ni kwamba yani imagine kwamba leo hii Tanzania itangaze kwamba ni nchi ya Kikristo, alafu wale wote unaowafahamu, wale viongozi wa serikali unaowafahamu wale wote waingie huko. Maana mpaka waganga wa kienyeji wako kama wapo, wabunge wote wanaingia humo ndani. What do you think? Nini kitatokea humo ndani ya kanisa? Yaani sio kwamba walikuja kwa sababu ya ile nuru ya Kristo ambayo waliipata, ilo walikuja kwa sababu ya influence tu ya serikali.
kwamba walijiunga kama chama chenye maslahi, kwamba ukiwa Mkristo utasoma, ukiwa Mkristo utafanya biashara, ukiwa Mkristo utaenda abroad.
Kama chama. Utasoma, utafanya biashara, utaenda abroad na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wakajiunga, upagani ukaingia. Kipindi hiki hatuoni mateso tena. Ndio maana nasema hivi ni vipindi. Mateso hakuna, lakini upagani ukaingia kanisani. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani ambavyo unaviona viko nje ya Biblia vimeingia ingia kwenye makanisa yetu, jua kwamba asili yake ilitokea wapi? Ilitokea kwenye kipindi hiki ambacho kinaitwa kipindi cha Pergamo au kanisa la kipagani.
Twende kipindi cha tano mwalimu, tunakimbizana.
Kipindi cha tano, baada ya kutoka Pergamo tunakwenda kwenye kanisa tunaita kanisa la lililojaa maovu.
Kipindi cha maovu ya kanisa.
Kipindi cha maovu ya kanisa. Sasa hapa unaweza ukapata picha Kwamba kama kanisa limejaa upagani, upagani utakuja kuzaa nini? Utakuja kuzaa maovu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia sasa utakuja kuona hapo tumetoka Smyrna tunakuja kwenye kanisa la Tumetoka Pergamo.
Tumetoka Pergamo.
Tunakuja kwenye kanisa la Tiatira. Sawa. Kwa Tiatira ni kanisa lililojaa maovu.
Ndio.
Hili kanisa ndilo ambalo linaambiwa limeshika mafundisho ya Yezebeli.
Yezebeli.
Limeshika mafundisho ya nani? Ya Yezebeli.
Yezebeli.
Lakini sio mafundisho ya Yezebeli tu, na kuna yale mafundisho ya nani?
Ya Wanikolai.
Ya Wanikolai. Wanikolai wao walikuwa wanasema dhambi ni starehe na wala haiharibu kiroho cha mtu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wao walikuwa wanachukua imani, imani haiwezi kuharibiwa na matendo ya mwili. Yaani kwa lugha nyingine naweza kusema haiharibiwi, haiathiriwi na matendo ya mwili. Kwa hii hali ya zinaa, ulevi, ulafi, matendo yote matakataka unayoyafahamu, kuingia kanisani. Kama umeingia kanisani umekuta kunayo matendo, jua asili yake ilianzia hapa Tiatira.
Thiatira.
Kwamba
Kilianza mwaka 590 mpaka
sasa hiki kimechukua muda mrefu sana. Na hiki kipindi ndio ambacho wanaita Dark Age au kipindi cha giza.
Dark Age.
Umeona? Kwa maana hiki chenyewe kimetoka mwaka 590 kimekwenda moja kwa moja mpaka kipindi cha mwaka kama miaka 500. Yaani toka 590 mpaka mwaka 1500. Sawa?
Sawa sawa.
1000 na ngapi? Na 500. Unaweza kupata hiyo picha. Kwa ni kipindi kirefu zaidi ambacho kinaitwa Dark Age. Sasa katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho kanisa lilikuwa linaweza kupigana vita, vita kabisa. Wanatangaza vita kama vya crusade vile wanakwenda wanapigana katika kipindi hiki.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia kuna vita vya crusade, kwa ni kiongozi wa kidini anatangaza vita, wana train jeshi, alafu wanakwenda kupigana katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki
Kwa hiyo hapa hakuna cha kugeuza shavu la kushoto wala la kulia.
hakuna, ni vita, jeshi linaandaliwa, upanga kwa upanga, jino kwa jino, vinafanyika katika kipindi hiki.
Hapa ni upanga kwa upanga, jino kwa jino.
Na katika kipindi hiki kuna ilikuwa kuna watu wanapinga, walikuwa wanapinga ya mambo ya kanisa. Kanisa lilitengeneza utaratibu wa kudhibiti uasi au uovu au uzushi waliokuwa wanauita. Kwa kanisa lilikuwa na mamlaka ya kuwachoma watu moto. Yaani ilikuwa ukionekana unakwenda kinyume na taratibu za kanisa, wanakupiga moto. Kwa ndio unakuta kina John Hus wamepigwa moto. Moto kabisa. Yaani kanisa unakoka moto, piga kiberiti, wanakufunga kamba, wanakuweka pale. Just imagine wewe ni Mkristo, mtu wa Mungu, kwa sababu umepingana na wao wanakupiga moto.
Kwa hiyo hakuna cha samehe 7 mara 70. Hii haikuwepo.
Hiyo haikuwepo. Hiyo haikuwepo. Baada ndio hicho kipindi kinaitwa Dark Age.
Dark Age.
Na ukisoma kipindi cha Dark Age, kuna vitu vya ajabu vimewahi kufanyika kanisani ambavyo hata kuwasimulia watu leo hawawezi kufanyaje?
Kwa
Hawawezi kuamini. Hivyo vilivyofanyika katika kipindi hicho. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kipindi hicho, umesema cha tano, tunakuja kwenye kipindi cha sita.
cha tano
Sasa hiki kinaitwa kipindi cha matengenezo ya kanisa.
ya kanisa
Sasa hiki kipindi kimeanzia miaka 1500 unakwenda mpaka 1800. Katika kipindi hiki mpaka 1800.
mpaka 1800. Kwa hiyo hapa ndo kuna wamishonari na madhehebu kuzaliwa mengine.
Hapa kunaanza wamishonari, matengenezo, madhehebu nje ya lile dhehebu moja mainstream church lililokuweko yanaanza kuzaliwa katika kipindi hicho. Kwa mambo mbalimbali yanaanza kuzaliwa katika nyakati hizo.
Kipindi cha umisheni,
Yes, YMCA, akina John Wesley, watu mbalimbali wanaanza kuhubiri Injili miaka 1800 sasa mpaka 1900.
kipindi cha umisheni 1800 mpaka 1900.
Wanakuja mpaka Tanzania sasa katika kipindi akina Livingstone.
Wakina Livingstone,
Hiki ni kipindi cha umisheni wa kanisa.
umisheni wa kanisa. Sawa sawa.
Na ukitoka hapo unakuja kipindi cha mwisho Laodikia. Hili linaitwa kanisa vuguvugu.
Kipindi cha vuguvugu wa kanisa.
Laodikia, kipindi cha vuguvugu wa kanisa.
Vuguvugu wa kanisa.
Yes. Sasa hiki ndio kipindi ambacho tuko nacho mpaka sasa.
Tunacho sasa.
Kwa kama kuna maswali ninapaswa kuulizwa hapa kwenye kipindi tulicho nacho sasa na mambo yanayo.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.